Umeelewa? Lakini mara ya kwanza since independence tuko na all the development we need initiated by none other than our President William Ruto. Ametupelekea national grid, imeanza inaelekea kwa constituency yangu. Saa hii as we are talking now, mini grid imekuwa advertised for Liboi in my constituency. Imekuwa advertised for Dadaab in my constituency. Na barabara ametoa amri wafanye design na atatafuta pesa mpaka Liboi mpaka Harhar. This is the first time since independence that we fully feel that we are Kenyans. Hapa maendeleo tangu jana tulipokuwa na yeye tukitembea, nimeona maajabu. Kuna wengine wetu tulikuwa tunafikiria Rift Valley kumbe imeendelea. Kumbe kuna mahali mingi maendeleo haijakuja. Na kila mahali maendeleo imeanza, imeanza na yeye as a deputy president, akijaribu kumaliza akawa frustrated na ile serikali ya miaka 5 ya mwisho. Sasa ndio imeanza kumaliza hiyo yote. Ukiangalia mambo ya bei ya chakula imeshuka. Ukiona mavuno ya wakulima wetu imepanda. Ukiona elimu tumeenda better than any times in our history. Ukiona mambo ya universities inaendelea vizuri sana. Afya, hata Amerika haina universal health coverage na sisi tunapata universal health care coverage. Si umeelewa? Ukiangalia walimu ndio hiyo, unaona vile inaendelea maneno. Hata sisi huko kwetu tumepata walimu wengi. Ukiona kila kitu inaendelea, alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo, Ruto must go. KUMANINA zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from the Eastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote, na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka usikie hii. Umeinitiate programs katika constituency yangu ya kuhusiana na refugees. Tunapata maendeleo mingi, tunapata kitu inaitwa K Dr. Deep, na huyu PS wako Bitok ni mtu ya maana sana, anatusaidia kwa hayo maneno sana sana sana. Zamani sisi tukitafuta ID card tulikuwa kama foreigners. Umeelewa? Lakini ile sheria iko mahali ingine na tofauti kwetu. Saa hii umeondoa hiyo, tunakushukuru. Tunasema Ruto atakaa mpaka 2032, na ikimalizika mimi nitafanya constitutional amendment, tufanye parliamentary system, turudishe yeye as our prime minister again. Umeelewa? Lakini umeelewa? Lakini au huyu lazima, kama Wakenya wangekuwa nationalist na patriotic, we would have already gone globally to seek a Nobel Peace Prize for this man for having done the kind of transformation he did in the last 2 years, which has never been done anywhere. In only 2 years, we were going to default on our loans. If we defaulted on our loans, the shilling today will be transacting at 300 shillings to the dollar. Mumeelewa? Leo ameshukisha mpaka imekuja chini. Nimesema, Your Excellency, thank you very much. Tuko na wewe hali na mali, tutakurudisha na Wakenya wanaona, na hao vinyangarika ambao wanarukaruka sijui na maneno yao, Wakenya wajajua wapi Ichung'wah kanyanga mpaka hiyo. Asanteni.
Haya, niko hapa na leader wetu wa majority anaitwa Aaron.
Hey, Kesses chamgei. Chamgei kokeny. Ilosunot Jeiso. Asante, Your Excellency, nimekuja kujumuika na hao majirani zangu kuangalia ile maendeleo ambayo unaleta hapa mashinani. Hawa watu wa Tarakwa Ward tunashikana nao pale juu pale inaitwa Loti. Kwa hivyo hawa ni majirani zetu. Mimi ningependa kusema serikali ambayo inaleta stima, serikali ambayo inatengeneza barabara, inasaidia wagonjwa kulipa bill zao katika hospitali, inasomesha watoto wetu katika mashule. Hiyo ni serikali, si serikali? Ndio ile serikali mlichagua? Ndio kazi mnataka rais afanye?
Kwa hivyo wewe rais, tafadhali sikiza sauti ya mwananchi hapa kwa ground. Wale wanapiga kelele katika mitandao, tafadhali ziba masikio yako. Wewe sikiza maneno ile sisi tunakuambia kutoka hapa mashinani, tukikwambia vile ulivyoahidi rais wetu kwamba serikali hii itahakikisha imemuinua mwananchi ambaye ako chini mpaka asikie maisha yake iko juu. Hapo hapo ndio tunataka ushikilie rais wetu. Kwa hivyo wananchi wa Kesses, mimi nikirudi kule Kericho niwaambie maendeleo inatiririka ama haitiririki? Rais anachapa kazi ama hachapi? Mtamshikilia? Mtamwambia asiuziwe uoga, ajikaze, aweke bidii. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, wacha nimpatie Wainaina, mbunge wetu mteule, nominated MP, ndo hapa wazungumze.
Kamera iko mbele. Angalia.
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Watu wetu muko, hata sisi tuko. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru yale yote unafanyia kaunti hii, na vile jana tulitembea na wewe Elgeyo Marakwet, kila mahali ulikuwa unataja maneno ya kuunganisha jamii, ulikuwa unaongea maneno ya kuunganisha stima, barabara, hospitali, kila kitu. Mheshimiwa Rais, yako umefanya. Hii ingine Mheshimiwa Rais, ya huyu mkora ambaye alisema ati Mheshimiwa Rais hata kuwako 2025 serikali yake itakuwa imeenda. Tunaibisha shetani. Shetani afanye nini? Mtu ya kabila, mkabila afanye nini? Mimi ni Mkikuyu Mkalenjin ambaye anaongea Kikuyu. Mimi nimezaliwa hapa Kipkurui Forest. Wakati stima zinatengenezwa hapa, mimi nafurahia. Wakati barabara inatengenezwa hapa, mimi nafurahia. Mheshimiwa Rais, wachana na hawa wenye wanataka kufungia watu kwa nyumba wakisema hawa ni watu yao. Kwani we iko na pesa ya kununua watu, unafungia watu mpaka 2027? Jamii ya Wakikuyu hawezi kukubali namna hiyo. Jamii ya Wakikuyu hawezi kuuziwa uoga. Mheshimiwa Rais, wewe fanya kazi yako. Hii ingine utuachie na Kimani Ichung'wah. Tuzunguze hii mtu kama marinda. Kwa haya machache, Mungu awabariki.
Haya, makofi mpigie huyu PS wetu anaitwa Alex Wachira ambaye ameunganisha.